Movie inafunguka na mchizi hapa kamshika kwa nguvu mdada wa watu bila hata huruma mbele za watu, akamvuta ondoke naye hapa. Hatujui kama ni wapenzi hawa au vipi. Haya ni maeneo ya chuo, lakini wanafunzi wakawa busy kurekodi video tu na nini, wao wanaziita content hizi. Hawajui kama mwenzao anapelekwa sehemu yoyote ile, hatujui. Mchizi ajali lolote lile, akamchukua bibie kisha akamtupa kwenye gari, wakawa wamesipa wote aisee. Huyu ni nani na wana mahusiano gani hawa? Kwa nini kamfanyia hivi? Wote hatujui. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu mzee anamiliki kampuni kubwa sana hapa mjini na mtu ambaye anamwamini kwenye kazi zake ni huyu mchizi hapa anaitwa Jonathan. Jonathan licha ya kuaminiwa sana na mzee, lakini ana kampuni yake pia. Kwa hiyo kuna namna hizi kampuni mbili huwa zinashirikiana kwa karibu sana kwenye kazi. Huyu mzee ana mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Willow, anampenda kinoma yani. Mzee yupo tayari kumpeleka jela mtu kuliko mwanaye aumie. Yani anaweza kufanya chochote kila ambacho yeye anakijua. Mzee kuna safari ya kitalii aliandaa na Willow, wanahitajika kwenda Bahamas pamoja. Lakini bahati mbaya Jonathan akampa taarifa mzee kuwa kuna semina ya wawekezaji Lagos wanapaswa kuhudhuria. Kwa hiyo safari ya kitalii ikawa imekufa pale pale. Willow alimlaani kishenzi Jonathan, akasema yeye ndo kasababisha haya, asingeleta taarifa za semina pengine wangeondoka na mzee wake. Mzee akamtaka Willow kama vipi aende na rafiki yake Hadasa, lakini bibi hakupenda kabisa hiki kitu. Basi bana, Willow na Hadasa waliondoka kwenda kutalii huko Bahamas na mwisho wa siku wakarejea Nigeria. Wamekula bata za kutosha tu huko. Willow akamkuta mzee wake anakaangiza chakula kwa ajili ya binti yake, maana alikuwa anajua anarudi leo. Anampenda kishenzi huyu mzee. Willow ampendi kinoma Jonathan, lakini kwa sababu anakuja na mzee wake tu hapa, inabidi akubaliane na hali. Baada ya muda kupita, Willow ikabidi aulize, umefuata nini kwa mzee? Sio umri wako yule, na anakuzidi zaidi ya miaka 20, unamtaka nini? Willow akahisi pengine huu ukaribu wa mzee na Jonathan ni kwa sababu Jonathan anazitaka mali za mzee, lakini mchizi lengo lake aliko huko kabisa, yuko na lengo tofauti yani. Nikimaliza chuo nitarithi kila kitu cha mzee wangu. Willow hataki kabisa Jonathan awe karibu na mzee wake. Willow wakati anatoka chuo akaliona gari la babake, akajua mzee wake ndo amemfuata hapa chuoni. Alipoingia ndani akamkuta Jonathan, akamwambia mzee wake, akamwagiza amfuate. Willow akawa amegoma, akashuka kabisa kwenye gari. Jonathan akaona huu ni upuuzi sasa, akamfuata huko huko, akambeba msobe msobe kama anamteka vile. Noma sana hii. Hii inahitaji ujasiri eh? Maana unaweza ukapigwa hivi hivi. Willow leo amepata penzi jipya, lakini huyu mwana hapa yupo kimaslahi zaidi, anataka kumtumia Willow ili ale bata na mademu zake tu, lakini Willow anajua kuwa mchiza anampenda kweli aisee. Hapa ndipo kizaazaa kilipo. Shida ni kwamba hauwezi kutofautisha kati ya mpenzi wa kweli na mpenzi ambaye anataka kukutumia tu. Hilo ndo tatizo la mapenzi. Leo wakati Willow akiwa chumbani akaingia Jonathan. Alishtuka huyo, maana alijua ni baba yake. Jonathan ameagizwa na mzee ampeleke Willow chuoni. Mchizi ni mtiifu kishenzi kwa mzee, lazima ampeleke kama ambavyo ameagizwa na mzee. Akileta ukorofi anamfinya vizuri tu. Mzee hali yake ya kiafya sio nzuri sana, hataki kwenda kufanyiwa matibabu kwa sababu anaweza kukosa mahafali ya binti yake. Hiki kitu kinamuumiza sana mzee kwa sababu anahitaji kila kitu cha binti yake awepo yeye. Sasa Willow ameombwa milioni 7 na mpenzi wake Ryan. Hiki kitu hakukipenda kabisa Hadasa. Willow akasema yule ni mwanaume, ana majukumu mengi sana, anapaswa kumsaidia pale ambapo yeye anaweza, hata kama ndo pesa yote hiyo. Hadasa hapendi kabisa hiki. Kwenye hili Willow hataki ushauri wa mtu yoyote yule, atamtumia pesa anavyotaka yeye. Hadasa akasema ni pesa zako, unaweza kuzitumia vile ambavyo unataka. Amekasirika hapa rafiki yake, akawa amesepa. Sasa Jonathan ana mpenzi wake anaitwa Lucy. Walikuwa na appointment leo, lakini mchizi amesahau hilo. Mapenzi bana, yani kasahau mpaka appointment ya mpenzi wake. Yani mtu anasahau kuwa alitakiwa kwenda kukutana na mpenzi wake. Hii inawezekana kweli au kwa sababu ya ubizi wa kazi? Jonathan alifika mapema sana eneo la tukio kabla hata ya Lucy. Wakati wanaongea video call, Jonathan akahisi kuna mtu anamjua anaongea hapa karibu, ikabidi aende kumcheki. Hii alikuwa ni Ryan ise, yupo na mwanamke mwingine. Ryan anamwambia yule mwanamke kuwa mteja wake akimlipa hiyo pesa wataenda Ghana kwenda kula bata. Jonathan akawakuta hapa. Nimewaingilia eh? Na kujua unahisi unijui, sijui upo kwa ajili ya nini, lakini mimi na mwanamke wangu tunahitaji usiri. Usiri na mmechagua eneo la wazi. Mnajua nyie watoto wa siku hizi, sijui mna nini kichwani mwenu. Ryan ndo kamkumbuka mchizi sasa. Wewe ni mjomba wake Willow. Jonathan akachoma mkeka. Nikikuona huko karibu naye tena, nitajishusha chini nikuvuruge. Sawa? Ryan akasema yule mwanamke amemweka mkononi, hauwezi kusema chochote akakuelewa. Ananipenda kishenzi na anapenda show zangu. Watu wakawa wamesepa hapa, wakamwacha mjomba anashangaa. Huku Willow anawaza kumtumia Ryan pesa aliyoomba. Mapenzi bana. Willow Hampendi kishenzi Jonathan, akimwona tu anahisi kichefuchefu. Kwa nini unanichukia sana wewe? Nimekwambia mara ngapi la kuchukia? Unategemea nieleze kwa nini? Jonathan akasema, shida yako unaweka maadui na marafiki zako pamoja. Oh, Ryan ameniambia kila kitu, hadi kila ambacho umekifanya. Naomba uache, sawa? Jonathan akacheka kishenzian. Kisha akasema, kaa mbali na yule mchawi. Willow akakasirika kishenzian, akataka kumkata kofi mchizi. Mwamba kaudaka mkono. Jonathan akasema, mzee wako anakupenda sana na anakupa kila kitu, lakini unahangaika na wanaume ambao wanahangaika na wapenzi wao huko. Wewe ni nani wa kunipangia? Mshauri wa familia? Willow akasema, ni pesa za babake, sio zake. Ni za kwangu pia. Nina hisa kwenye kampuni ya mzee wako, kwa hiyo nina jukumu ya kujua pesa zangu zinafanya kazi gani. Mwisho Jonathan akamwambia Willow kuwa Ryan ana safari ya kwenda Ghana mwisho wa wiki hii na anaenda kuenjoy na mpenzi wake. Tena anaenda kuenjoy kwa pesa ambazo utamtumia wewe. Willow akahisi ni uongo. Mwani ikabidi amwonyeshe hadi picha ise. Willow akachoka kabisa. Willow akawa ni mtu wa mawazo muda wote. Hadasa akamletea zawadi BFF wake, lakini Willow akakiri kuwa walikuwa sahihi walichokuwa wanaongea kuhusu Ryan. Alienda hotelini akamkuta mchizi yuko na mwanamke mwingine, na kama haitoshi amevaa nguo ambayo amemnunulia yeye. Willow anatamani hata kujiua yani. Wewe unataka kufa, unatarajia kuniacha na nani? Hadasa akawa mfariji wa Willow mara kwa mara. Baada ya masomo, Jonathan ndo akamfuata Willow. Willow hakutaka kupanda gari ya mchizi na nini, maana na hasira naye kishenzi. Mwana kama kawaida akaona isiwe kesi, akamfuata kwa nguvu huko na nini, lazima waondoke wote hapa, acha watu waanze kuchukua content. Kila mmoja alikuwa na shoot anachofanyiwa bibie, badala ya kwenda kusaidia watu wanarekodi tu. Ndo dunia sasa hivi tulionayo hii. Ni aibu kubwa sana hapa chuoni kwa Willow. Jonathan hakuwa anajali hata mara moja, yeye anatimiza lengo lake tu, kisha akasepa na Willow. Walipofika nyumbani, mchizi akaomba msamaha tu hapa na nini, hamjali chochote kuhusu mimi, sio mzee wala Ryan. John akasema mzee wako anakujali sana, anapambana sana kwa ajili yako, ndio maana ameniagiza mimi nikuandalie birthday yako nzuri. Kwani wewe ni mdoli wake au nani? Natamani mama yangu angekuwepo. Marafiki zangu baba zao ni matajiri, lakini hawako bize kama mzee wangu. Yeye yuko bize na mambo yake tu muda wote. Jonathan akasema nitakwambia nini tufanye, kisha akamtaka waende sehemu tulivu ili akafurahie maisha. Hauna kazi za kufanya? Siwezi kufanya kazi siku ya birthday yako. Willow alilia kishenzi yani. Baada ya pirika pirika za siku nzima, Willow ndo akajua mchizi sio mkorofi licha ya kufiwa na mke wake. Kwa mara ya kwanza Willow akampiga busu Jonathan. He, hiki nini tena? Mzaki juu itakuwaje? Penzi limezaliwa au vipi? Mchizi akaomba asepe. Anajua mzee hawezi kukubali hili jambo, maana mchizi anamzidi mara mbili ya miaka aliyonayo. Mapenzi yanaweza kukupeleka kwa mzee wa miaka 70 huko wakati una miaka 20 tu. Hayo ndo mapenzi bana, hayachagui sehemu gani ya kutua. Popote yanaweza kutua tu, cha msingi moyo na amani. Mzee alimwambia Jonathan asiseme kwa binti yake kinachomsumbua, lakini yeye akamwambia mzee hakuwa anajua kama binti yake anajua. Alipoulizwa kuhusu hali yake, yeye akadanganya, lakini akazuiliwa na binti yake. Mapenzi yameanza kuwaendesha vibaya, wanaanza kufanya mambo ambayo hadi mzee anaweza kushtukia hapa. Mapenzi bana, usiombe upendo na mwanamke ambaye unamzidi umri, hawezi kukuelewa kabisa. Kwa nini unanikwepa? Niko bize na nina miaka ya kuwa baba yako. Hauwezi kuwa baba yangu wewe, baba ni baba, sio wewe. Akamsindikiza na busu hapa. Sina mimi nikapate kamoja kama aka, au mnasemaje watazamaji? Jonathan mwili unatamani, lakini roho inagoma kwa heshima ya mzee. Willow amependa tena. Hadasa akahisi anaota, akaomba tekenywe ili ajue kama hajasinzia kweli au hajafa, maana anaona mauzauza tu hapa. Hajategemea kabisa kama rafiki yake ataingia penzini tena. Hadasa akasema ana umri sawa na mzee wako, haina shida, ana miaka 45 na mimi na miaka 26, ana 45. Kwa hiyo mzee wako atapata ugonjwa wa moyo akisikia hili. Achana na hayo mambo, sifanyi makosa mimi. Mzee wako ana miaka mingapi? 60 na kitu hivi. Kwa hiyo mzee wako ana miaka 60 na kitu na huyo bwana wako ana miaka 45. Acha kumuita bwana bana. Hadasa anaona rafiki yake amezama kwenye penzi la sugar daddy. Ukienda nyumbani kwenu muulize mama yako umri wake na mzee wako uko vipi, sawa? Mara honi ya gari kapigwa, akajua Jonathan amekuja. Alikimbia huyo huyo, ameanza kuchanganyikiwa. Watu wanaoingia kwenye penzi ndo wako hivi kweli? Hadasa hapati jibu kabisa. Willow alijua ni Jonathan. Bahati mbaya akakutana na mzee wake, akachoka kabisa, maneno yote yakaisha, akajilazimisha na nini, lakini akili yake ipo kwa Jonathan. Mzee akasema kwa sasa na projekti kubwa sana, kwa hiyo Jonathan hawezi kuja hapa mara kwa mara. Mzee, unajua siwezi bila yeye. Ah, namaanisha hauwezi bila yeye. Najua una wasiwasi, lakini kila kitu kipo vizuri. Nasubiri uhitimu chuo ni kukabidhi majukumu yote ya kampuni, sawa? Basi bana, Willow akamtumia meseji za kutosha tu mchizi, lakini hazikujibiwa. Alipiga sana simu lakini wapi, palikuwa kimya tu. Mapenzi yanamwendesha sana bibie, amezama kwenye penzi haswa.
Baada ya kumtafuta sana Jonathan, hatimaye akaja nyumbani kwake. Akasema amepewa location na mzee wake, kwa hiyo anataka kuongea na mchizi. Jonathan, nakumisi sana, mtihani wangu umekaribia, sifikiri chochote tofauti na wewe. Kwa nini unanichukia? Sio kweli. Ni kweli, hupokei simu zangu wala hujibu message. Willow anampenda sana Jonathan, lakini hofu ya Jonathan ni kuwa mzee wake hawezi kukubali hili penzi na atakuwa anamkosea sana mzee. Mchizi akamfukuza Willow nyumbani kwake. Bibi ikabidi asepe tu. Lakini roho ya upendo ipo kwa Jonathan. Ya nini kujibanabana? Akaichukua mali ya ise, akamvuta bibia na nini, akaichapa pale pale sebleni. He, basi bana penzi likastawi, lakini mzee hajui. Anadhani kitu cha kawaida tu kama siku zote. Akawa anamfuata chuoni mara nyingi na nini, basi ni furaha tu kwa wapenda nao. Wakitoka chuo, mwamba lazima aje kuichapa nyumbani kwake. Hapotezi hata sekundu naambiwa. Bibie mawazo yakawa ni mengi mno. Momenti zote ambazo amepitia na mchizi na nini, akawa anazikumbuka tu muda wote. Yaani akili yake kwa sasa inawaza tu namna ambavyo alikuwa anafanya mambo na Jonathan. Hakuna kingine ambacho anakiwaza tena. Mapenzi ndo yako hivi. Mzee akamkuta mwanaye kwenye dimbwi zito la mawazo. Mzee akajua tu kuwa itakuwa ni Ryan. Tumeachana mzee. Hiyo nzuri. Hiyo nzuri sana. Mzee ndo nafurahi. Eh, hana future yule. Ya, ni kweli kabisa. Basi mwambie mzee wako nani anakupa furaha hivi. Ni mpya kabisa na ni mtu mzima. Ana mafanikio sana. Najua utajivunia hili. Ni mtu ambaye namjua? Hapana mzee, haujawahi kabisa hata kumuona. Anajikosha tu hapa, lakini mzee anamjua eh? Kwa nini usimwalike nyumbani kwenye graduation yako? Willow akawa amekubali. Sasa kipengele ni kuwa atamleta vipi huyo mtu? Yaani amlete Jonathan na anajuana kabisa na mzee. Sasa Willow akamletea hizo taarifa Jonathan. Hiyo ni nzuri sana. Lakini alisahau kama ni yeye. Subiri. Ni wewe? Kweli kabisa. Sasa tunafanyaje? Chifu atanikata kichwa yule. Ayayayay. Tumeisha. Hivi karibuni mzee anatarajia kustaafu, kwa hiyo anatamani kumwachia Jonathan amsaidie kuangalia kampuni yake. Wakati huo Willow naye alikuwa anarudi kutoka chuoni, kwa hiyo ndo anaingia nyumbani hapa. Mzee akataka Jonathan kama vipi aliongoze kampuni lake. John akamshukuru kwa hili. Huku nje Willow akasikia kila kitu, anasoma ili aje kuiongoza kampuni ya mzee wake, lakini leo mzee anataka kulikabidhi kampuni kwa mtu mwingine. He, hii vipi tena? Ilimuuma kishenzian, akaondoka kusikiliza mazungumzo yote hadi mwisho. Jonathan akasema, unadhani Willow atajisikiaje? Anasubiri kuchukua nafasi yako. Ni jambo zuri hilo, lakini nimegundua kuwa wewe una uzoefu mkubwa, unaweza kuiendesha ile kampuni. Yeye akawa pembeni yako ili ajifunze, labda miaka ijayo anaweza kufanya hivyo. Jonathan akaikataa ofa ya mzee, akahitaji Willow apewe anachostahili na anachokipambania siku zote. Akasema labda huko mbele kampuni zetu zinaweza kuungana pindi ambapo Willow yeye mwenyewe atakapoamua. Mzee akasema kama sio tatizo la umri, basi ungemuoa binti yangu. Wanasema umri ni namba tu, ni kweli, lakini labda miaka 6, 7 au 10, lakini sio kama yako hivyo. Hapana kabisa, hapana, nitaua mtu. Na ikitokea mwenye umri wa miaka 45 anataka kumwoa binti yako, utafanyaje? Nitamfunga jela maisha. Kwa nini kwenye umri kama huu hajaoa? Kwa umri ule hawezi kuwa na binti yangu. Ujana wake alikuwa wapi? Nitampeleka jela. Mwana anakooa tu kama kakabwa na kitu kwenye shingo. Lakini haya maneno ni ya kwake. Sasa itakuwaje? Jonathan akamtafuta sana Willow, lakini bila mafanikio. Ikabidi aache ujumbe wake tu. Akasema anampenda sana na ana wasiwasi mkubwa huko aliko. Akiupata ujumbe basi amtafute. Leo alipokuja nyumbani kwa chifu akamkuta Willow. Mzee hayupo, toka nje. Hauniambii? Nikwambie nini? Kwamba una ujauzito wangu? He, hizi taarifa Willow alizificha, lakini Jonathan ameambiwa na Hadasa. Willow akasema hataki mazoea kabisa na Jona na anataka kuondoka kabisa hapa nchini. Jonathan akamsihi sana bibi asiondoke. Kilichomuumiza zaidi Willow ni kuwa mzee wake anataka kumpa kampuni Jonathan na yeye akakubali bila hata mashaka kabisa. Jonathan akasema mzee alitoa ofa, nikamwambia hapaswi kukuumiza wewe hivyo, umesubiri maisha yako yote ili upate hiyo nafasi, kwa hiyo hapaswi kukunyang'anya, lakini ninachoweza kukifanya ni kukuongoza kama ambavyo aliniongoza mimi. Ndio nilichomwambia mimi. Hayo mambo mengine umeyatoa wapi? Nilisikia umekubali, lakini hukusikiliza maelezo yote. Kwa hiyo uliamua kuniacha, si ndio? Unajua nakupenda na sitakuja kukusaliti kwa namna hiyo. Nitakuwa mlinzi wako na mwamba wako siku zote. Sitachukua chochote cha kwako, sawa? Willow akajihisi ni mkosaji kwa kumhukumu mchizi bila maelezo. Wakati wanapigana mate hapa, mzee akawakuta. Ye. Anachokiona ndo uhalisia, sio AI hii, ni uhalisia kabisa. Watu wamepigana mate sebleni kwake. Mzee akachukia kishenzian, akamtupa mchizi polisi. Hataki kabisa mazoea na binti yake. Hiki kitu hakukipenda Willow. Akamtaka mzee kama vipi amtoe. Mzee akamsisitiza hatoki mtu polisi kwa hiki ambacho amekifanya. Nampenda wa kofi. Umenipiga miaka 26 hujawahi kunipiga. Leo umenipiga mzee. Unataka usipigwe? Wewe ni nani? Who are you?
Baada ya lile tukio, Willow akatoweka kusikojulikana. Mzee akajua lazima Jonathan atakuwa anajua alipo Willow. Ulikuja nyumbani kwangu ili mtongoze mwanangu, si ndio? Mwanao sijamtongoza, ila tumejikuta tumependana. Kama nisipomwona mwanangu kabla mahafali, nitahakikisha upati uhuru tena. Mzee kamtafuta kinoma binti yake, lakini wapi. Siku 7 sasa zimepita tangu apotee binti yake. Ana hasira kishenzi yani. Mara akaingia Willow yupo na Jonathan. Kumbe Jonathan alipambana kishenzi hadi akampata Willow. Kumbe alikuwa kwa shangazi yake bana. Akasema alienda huko ili akapunguze mawazo tu, maana alikuwa na mawazo mengi sana. Mzee akaomba msamaha kwa binti yake na nini kwa namna ambavyo alimjali. Mara Willow akabana kutapika. He, si mimba hii. Mzee akachoka kabisa, akajua itakuwa ni mimba ya Jonathan, akamwasha ngumi. Wa, yule binti yangu wewe. Baada ya wiki 6 kupita, mchizi akaitumia nafasi hii kuomba uchumba na Willow. Mambo akajipa ise, kila mmoja alikuwa na furaha kinoma. Na huo ndio mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa The Line We Cross.